فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Anauliza muulizaji, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala husema ya kwamba TUMEKUUMBENI au NIMEKUUMBENI, hali ya kuwa yeye ni mmoja? Yasalu sailu limadha istamala Allahu ta'ala fi alquran alkarim khitab aljam' au dhamir aljam'i mithlu khalaqna au nakhluqukum ma'a annahu subhanahu wa ta'ala wahidun fi dhatihi. Aljawab: القرآن الكريم أنزله الله تعالى بلسان عربي مبين. Jawabu ni kwamba Qur'ani tukufu ameteremsha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa fasaha yenye ubainisho, iliyokuwa bayana. Wa inna lihadhihi al-lughati ay lughati al-arabiyyati wa hiya lughatu al-Qur'an fiha ma fiha min al-balaghati wal-fasahati ma la tablughuha lughatun ukhra. Na hii lugha ya Kiarabu ambayo ndio lugha ya Qur'ani, ndani yake ina mambo mengi katika mambo ya fasaha na vile vile balagha, balagha ya Qur'an, balagha ya lugha. Walidhalik yadhkuru Allahu azza wa jal sighat al-jam'i wa yansibuha ila nafsihi wa huwa fardun samadun la sharika lah, wa dhalika lita'dhimi nafsihi li'annahu 'azim, wa hatta yu'azzimahu ghayruhu li'annahu mustahiqqul 'azamati. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anatumia au ametumia lafudhi, tamko la wingi, kwa kujinasibishia yeye ambaye ni mmoja mpweke ambaye hana mshirika, kwa ajili ya kujitukuza, kubainisha utukufu wake, kwa sababu yeye ni adhim na anastahiki kutukuzwa. Wakadhalika hata yuadhimahu ibaduhu, na vile vile ili wamuadhimishe na kumtukuza wale waja wake. Wakadhalika ithbatu qudratihi, fahuwa wahidun ya'malu ma la ya'maluhu al-kull min ghairihi subhanahu wa ta'ala, na vile vile kuthibitisha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye mmoja ana uwezo wa kuyafanya yale ambayo wote hawatoweza kuyafanya. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akawa challenge, akawapa tahaddi, changamoto hata majini, binadamu, ya kwamba ala an yatu bimithli hadha alquran, kwamba walete kitu mfano hii Qur'ani, lakini mwisho yote wameshindwa na watashindwa na kuendelea kushindwa. Falam yastati'u an yatu bimithlihi abadan. Kwa hivyo hii ni katika fasaha ya lugha na balagha yake, na wala haimaanishi Allah ni zaidi ya mmoja, bali hiyo ni utukufu. Na hiyo lugha hutumika hata katika hali za kikawaida kwa baadhi ya wenye kujua kutumia lugha hiyo, wakasema kwamba tumefanya kitu fulani, hali ya kuwa aliyefanya ni mmoja, lakini hiyo inaashiria utukufu na ukubwa au uwezo wa yule ambaye amefanya hilo, na si maana nyingine zaidi ya hivyo. Wallahu ta'ala a'lam.